Nataka nikufundishe jinsi ya kuanza siku yako njema. Watu wengi hawajui kuanza siku. Siku lazima ujue jinsi ya kuanza. Na nitakusomea kitabu cha Petero, Petero wa kwanza, mlango wa 3 mstari wa 10. Inasema hivi: kwa maana atakaye kupenda maisha na kuona siku njema, azuie ulimi wake asinene mabaya, midomo yake isiseme hila. Sasa Biblia inaposema ya kwamba ukitaka kuona siku njema uzuie ulimi. Wakati unapoamka asubuhi, make sure unaitamkia siku yako mambo mazuri. Kama nikupe mfano, leo mabaya haitanipata. Leo sitapata ajali. Leo sitapatikana na mikora. Leo sitapatikana majambazi. Leo nitauza. Leo sitapatikana na mikosi. Leo kazi yangu haitaharibika. Maana tunasoma kitabu cha Methali mlango wa 6 mstari wa 2 inasema hivi: basi umetegwa kwa maneno ya kinywa chako, umekamatwa kwa maneno ya kinywa chako. Unaweza tamka maneno ya kuangushe na unaweza tamka maneno ya kusimamishe. Kwa hivyo ukitaka siku yako iwe njema, ni lazima ujifundishe kuitamkia siku. Tamkia siku. Biblia inasema katika Zaburi 81 verse 10, ni mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekupandisha kutoka nchi ya Misri. Fumbua sana kinywa chako nitakijaza. Ukitamkia siku yako, amka. Hapana amka na kutembea hivi hivi, alafu unasema Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, ni kwa sababu haukuitamkia siku yako njema. Hata Mungu alipoumba dunia, hakuumba dunia hivi hivi, alitamka maneno, aliongea maneno na akasema iwe nuru na ikawa, iwe mchana na ikawa, akatenga usiku na mchana ikawa. Sasa wewe ukitaka siku yako iwe njema, iwe ya baraka, itamkie. Unaenda kuuza, tamka wale wateja unataka kuuza, ambia Mungu leo nitauzia watu 50. Itakuwa, maana yale unayetamka yatakufunga, yale unayetamka yatakuangusha. Kwa hivyo jichunge vile unaanza siku yako, itamkie mema, itamkie baraka, itamkie uzuri, nawe utaona uzuri wa Mungu. Na kuombea mtoto wa Mungu, Mungu akupe kinywa, kinywa cha kujua kutamka, akuondolee kinywa cha kuharibu siku, akuondolee kinywa cha kuharibu siku, akupe kinywa cha kubariki siku yako. Ninakupa neema ya Mungu ikusaidie na neema ya Mungu ikuwezeshe. Ubarikiwe na Mungu akutende mema. Amen. Amen.